Habari, karibu tena kwenye channel yangu. Leo naonyesha jinsi napika figo roast na chapati laini za kusukuma na nyepesi sana, rahisi. Hapo tuna figo, tunakatakata figo letu. Tumepata figo moja. Hii ni chai ya fasta fasta, unaweza ukanywa kwa chai, ukafanya kwa mchana. Figo yetu iko nakata ndogo ndogo, naweka kwenye sufuria tayari kwa mapishi. Hapo na nyanya 3, karoti 2. Mimi napenda vitunguu vingi, kwa hiyo naweka vitunguu vyangu vikubwa viwili. Hapo tayari na karoti. Nina pilipili mbuzi kule inawasha hiyo, hoho. Unakata cubes, unakata ndogo ndogo pale na kitunguu saumu nimetwanga. Hapo nina limao yangu nimetia kwenye maji. Kwa hapo tunaenda mchanganyiko wetu uko tayari. Namalizia maji yetu ya ndimu tayari kwa kwenda jikoni. Haya ni mapishi. Hapo nina unga nusu kilo ambayo ni gramu 500. Iko tayari kwa kwanza. Weka, nachanganya vitu vyote pamoja. Blue Band natumia kijiko kimoja tu. Kama huna Blue Band basi weka mafuta ya maji, si mbaya. Maji yangu mimi naweka maji ya baridi, situmii maji ya moto katika ukandaji wangu wa unga. Hapo nachanganya vizuri, nakanda, inabidi natumia mkono. Hapo kikubwa mkono wako unakuwa msafi, basi unaanza kukanda. Hapo mimi napenda kuweka juu ya meza kwa sababu meza inanyoosha unga vizuri kama hapo unavyoona. Unausugua, yani unaufua kama unafulia kwenye jiwe. Unausugua unga kweli kweli. Basi unaona hapo unga uko tayari na meza yetu imekuwa safi. Ina maana hapo unga wetu umeiva. Unga ukishakuwa tayari hivyo, naweka ndani ya mfuko. Mimi huwa napenda kuweka kwenye fridge. Kama huna fridge unaweza ukaweka pembeni tu ukakaa angalau kwa dakika 5 10, unga unapendeza kutulia kidogo. Figo yetu iko jikoni, inaendelea kuchemka vizuri. Tunaendelea kuisikilizia kama hivyo. Inaendelea kuchemka vizuri. Basi unaangalia maji yako. Maji yakipungua basi unakuwa unaongeza taratibu. Hakikisha unachikicha kuepusha kushika chini. Baada ya mchemko wa kwanza naweka zile pilipili kuhofia kupasuka. Na pindi pilipili itakapotoa harufu, basi unaweza ukazitoa, kuongezea maji kuhofia zisije zikachanika. Unga wetu nimeutoa kwenye fridge. Nadhani utauona jinsi ambavyo umelainika zaidi. Unaona? Hapo naandaa chombo changu cha kupangia madonge. Madonge yangu yanakuwa, mimi huwa sipendi kutumia unga kwa sababu unga huo unachafua frying, mafuta pia unaweza ukatumia chapati zikawa nyeusi kwa sababu ule unga huo unaungua chini. Kwa hiyo mimi nasukumia mafuta, nakandia mafuta kila kitu. Basi hapo tayari nasukuma madonge yangu tayari kwa kukunja, kuweka mafuta kwa ndani. Hapo naweka mafuta tayari, natumia mafuta yoyote tu ya maji, unaweza ukapenda ukaendelea kutumia na Blue Band sawa tu, haina shida. Hapo nasambaza mafuta yangu, unakata vizuri, unaweza ukakunja unavyopenda wewe, sio lazima utumie hii kukata katikati. Unaweza ukaizungusha pamoja ikaenda. Unga ujanja wake upo kwenye kukanda na kuchoma, lakini hapa kwenye kukunja hakuna mtaalamu. Hapo nenda madonge yetu yote tunamaliza tayari. Tunamalizia donge letu la 7. Kwa unga wetu kinusu kilo umetupa madonge 7 kama unavyoyaona hapo. Kwa nyumbani, kwa biashara sifahamu kwa sababu sijafanya biashara ya chapati. Hii napika kwa sababu ya family tu. Basi hapo roast yetu inaendelea vizuri. Roast inaendelea kuwa nzuri. Inaendelea kuiva na mimi huku naendelea kupika chapati zetu. Tunaivisha kwa pamoja. Unapata mlo wako ulio faster faster, uko mzuri. Basi hapo chapati ipo kwenye frying pan. Hapa kidogo ndo kuna trick ambayo kidogo mimi ndo napenda kuitumia. Kabla ya kugeuza chapati, ikisha kuwa brown kule chini, basi huwa naweka mafuta kwanza kabla ya kugeuza. Basi chapati yangu inakuwa hivyo. Samani hapo kamera ilicheza kidogo ikatoka kwenye kuonyesha. Basi chapati yetu iko tayari hapo unavyoiona. Chapati haina unga unga, ule unga huwa kidogo unaleta harufu ya mafuta wakati wa kula unayasikia. Lakini ukikandia mafuta harufu ya unga huipati.
Basi hapo chapati iko vizuri. Sasa hapo unaona chini iko tayari, nimerudia hii kuonyesha. Kabla ya kugeuza naweka mafuta chini kwanza, alafu naigeuza. Pia naweka pili, naweka tena mafuta chini. Hapo chapati inakuwa hivyo. Kabla ya kugeuza naweka mafuta kwanza. Basi chapati yangu inakuwa hivyo na muonekano huo. Inakuwa nzuri kwa kweli, nzuri sana. Hapo chapati iko tayari kama unavyoziona. Na hiyo namalizia chapati yangu ya mwisho. Tayari tunaona chapati imeshakaa vizuri, iko tayari kwa kuliwa. Hiyo nimefanya leo kuelekeza hiyo faster faster. Sasa tukafungue figo yetu tuangalie inavyoendelea. Unaona figo yetu iko tayari, inapendeza kwa kweli, rojo iko nzuri. Basi hapo tayari tunapakua, tayari kwa kwenda kuliwa. Chapati zetu kama unavyoziona, chapati ziko nzuri, chapati zimechabuka vizuri, inapendeza. Hiyo ni nyepesi sana, huwezi ukatumia zaidi ya dakika 40 kwa huu mlo. Chapati zako 7 umepata vizuri, umeona figo yako imependeza. Karibu sana Mziwanda Bakers, usisahau kusubscribe, weka comment yako chini, basi nitakujibu. Karibuni sana.